Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuangalie viunganishi. Kwa umoja ni kiunganishi. Kiunganishi ni neno au fungu la maneno linalounganisha maneno au sentensi mbili na zaidi. Hapa ni kushikanisha maneno katika sentensi, yaani viunganishi vinaleta pamoja maneno au sentensi ili kuwa pamoja. Maneno na sentensi hizi zinaweza kuwa mbili au hata zaidi ya mbili. Kwa mfano, mvule na mkunga ni aina ya miti. Je, unakiona kiunganishi? Kiunganishi na ndicho kimetumiwa kuunganisha maneno mawili hapa, yaani mvule na mkunga, ambayo ni aina ya miti. Tuangalie mfano wa pili. Kwa hivyo hapa pia utaangalia kiunganishi ni kipi. Ameshindwa kununua baiskeli, seuze gari. Hapa kiunganishi ni seuze. Nitakuelezea maana ya seuze na matumizi yake baadaye. Tuangalie mfano wa tatu. Nitafika usiku kisha tutaondoka alfajiri. Je, unaziona sentensi mbili hapa? Sentensi hizo ni nitafika usiku na pili ni tutaondoka alfajiri. Kwa hivyo moja kwa moja kiunganishi kinajitokeza ambacho ni kisha. Tuangalie aina za viunganishi. Kwanza kuna viunganishi vya asili ya Kibantu. Hivi ni vile vinavyochukuliwa kuwa vinatokana na Kiswahili kama mojawapo ya lugha katika kundi la Wabantu. Hivi ni kama kwa sababu, na, pia, wala, lakini, chambilecho, ingawa, pamoja na, ya kuwa, hata, au, isipokuwa, ikiwa, tena, ama, hata, mpaka, kwa maana, kwa kuwa, halafu, yaani, hatimaye, labda, baada ya, ila, kabla ya, mbali, mbali, japo, iwapo na kwamba. Tuangalie mfano katika sentensi. Nilitaka kwenda sokoni lakini gari limeondoka. Vile lakini ni kiunganishi cha asili ya Kibantu. Niletee mboga na samaki, na vile vile ni kiunganishi cha asili ya Kibantu. Aina ya pili ni viunganishi vya kukopwa au vya asili ya kigeni. Hivi huchukuliwa kuwa vimetoka katika lugha nyingine za kigeni na kuingia katika lugha ya Kiswahili. Hivi ni kama vile minghairi ya, seuze au sembuse, gairi ya, mandali, kefu au kaifa, laiti, maadam, la haula, ilhali na mintarafu ya. Tuangalie mfano katika sentensi. Laiti ungemjua mtu huyu vyema, usingemkaribia. Unakumbuka kuwa laiti inatumika wakati wote mwanzoni mwa sentensi. Hivyo tuangalie vile vile matumizi ya seuze na sembuse, kwa sababu wanafunzi wengi wakati wote wanakanganyikiwa wakati wanaambiwa watumie seuze au sembuse. Kwa hivyo hutumiwa kulinganisha au kuonyesha kuwa kile ambacho kimetajwa cha kwanza ni kikuu kuliko kile cha pili. Nitakupa mfano. Shoka limeshindwa kukata mti, sembuse panga. Kwa hivyo hapo unaonyesha kuwa shoka ni kifaa kizuri zaidi na kimeshindwa kufanya kazi hii, panga ndio itaweza. Hivyo shoka hapa ndio kuu kuliko nini? Panga. Wakati wote inakuwa ni nini? Kulinganisha mambo mawili pale. Ameshindwa kununua baiskeli, seuze gari. Huu ndio ule mfano ambao nilikuwa nimekupa awali. Hivyo hapa unaangalia baiskeli na gari. Kwa hivyo gari ndio kuu zaidi. Kama ameshindwa kununua hii baiskeli, gari ambalo kuu zaidi ataweza linunua kweli? Tuangalie matumizi ya maadamu. Maadamu hutumiwa kuonyesha sababu au kwa maana. Nitakupa mfano. Maadamu umesoma utafaulu. Hapo ina maana kuwa kwa sababu umesoma utafanya nini? Utafaulu. Au kwa maana umesoma utafanya nini? Utafaulu. Tuangalie maana na matumizi ya viunganishi. Kuna vile viunganishi ambavyo vinaonyesha kinyume.
Tunaviita viunganishi vya kinyume. Hivi hudhihirisha hali ya kinyume. Kwa mfano hapa ni lakini, ila, bali, hata na ingawa. Angalia mfano katika sentensi, nilikusaidia ingawa sikukujua. Unaona ni kinyume. Kusaidiwa ni kinyume cha hakuwa anakujua, kwa hivyo unaona pale kunaonyesha kinyume. Kuna viunganishi vya chaguo vya kuonyesha kule kuchagua. Hivi vinaleta wazo la kuteua. Hapa tuna au, ama na wala. Mfano katika sentensi, unataka nikupe kalamu au kitabu? Kwa hivyo unachagua. Vilevile kuna viunganishi vya kuongeza au tunaweza kusema kujumlisha. Hivi vinaonyesha kuongezeka kwa idadi ya kinachotajwa. Hapa mifano ni na, tena, vile vile, fauka ya, kadhalika na pamoja na. Mfano, tutakuja kwako pamoja na dadangu. Kwa hivyo utakuwa peke yako, utakuwa na nani? Dadako. Na mwisho kuna viunganishi vya kuonyesha sababu au masharti. Kwa hivyo hapa inaonyesha kwa kusudi. Kwa mfano ni kwa kuwa, ili, kwa maana, kwa sababu, mandali, kusudi, ili kwamba na ikiwa. Mfano katika sentensi, hatukujenga nyumba kwa sababu hatukuwa na pesa za kutosha. Hivyo hapa inaonyesha sababu ambayo ilisababisha nyinyi kutofanya nini? Kujenga ile nyumba. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.